Wadau wa nguvu, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chemba ya mastori na Zayla. Nimeshajongea tena kukuletea stori zingine kubwa ambazo zinaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama kawaida yangu, mimi ni mtu wa kukuletea habari zote konki ambazo zinaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, na ili tu uweze kuburudika, mtizamaji mpenzi kabisa ambaye unatufuatilia mara zote na umekuwa ukionyesha sapoti. Kwa mara nyingine tena nimekuja kwako wewe mtizamaji kukuletea habari kubwa sana ambayo inamhusu Rajab Abdul maarufu kwa jina la Harmonize, ambaye tunafahamu miezi kadhaa iliyopita wakati tu amejiondoa katika record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi mwanzo, record label ya Wasafi ama WCB, na akatamba haswa na kibao chake cha Uno. Uno ilikuwa ni moja kati ya ngoma nzuri sana kutoka kwake Harmonize na ambacho kilitengeneza headline kama zote, lakini baada ya hapo aliweza kufanya ngoma ya Magufuli tena akimsifia Magufuli na kazi ambazo anazifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Of course ngoma yake ilitusua sana ikamfanya Harmonize apate mashavu mbalimbali kutoka serikalini, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akashindwa kabisa kujizuia na kutamani ama kupendekeza Harmonize agombee kiti cha ubunge jimboni kwao alikozaliwa Tandahimba. Of course ilikuwa ni big story kwenye mitandao ya kijamii na ambayo ilifurahisha mashabiki wengi sana wa Harmonize na wakatamani kitu hicho kitokee, na rasmi Harmonize ametangaza nia ya kugombea kwenye jimbo lake la Tandahimba. Amesema ana mpango wa kugombea ubunge katika jimbo la Tandahimba mkoani Tabora, ikiwa ni miezi kadhaa tu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kupendekeza afanye hivyo. Amesema alijisikia furaha sana na faraja ya kutosha tu kuambiwa hivyo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu sio kitu cha kawaida kiongozi wa nchi kumpendekeza raia kugombea jimbo fulani, na hivyo ilikuwa ishara ya kuaminiwa. Oktoba 2019 ya kutumbuiza katika mkutano wa hadhara mkoani Lindi, Rais Magufuli alisema kuwa anatamani kumuona Harmonize akigombea ubunge Tandahimba. Endapo akigombea na kushinda ataingia kwenye orodha ya wasanii ambao wamewahi kuwa wabunge nchini, ambao ni pamoja na Joseph Haule maarufu kwa jina la Profesa J na Joseph Mbilinyi Mheshimiwa Sugu. So tunategemea kumuona Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize kama mbunge mwingine katika tasnia ya sanaa Tanzania. Harmonize amefunguka hayo akiwa anaendelea na media tour ambayo ameendelea kuifanya kwa siku za hivi karibuni baada ya yeye kuachia ngoma na Nandy, na wamekuwa na media tour kwa ajili tu ya kuendelea kufanya release ya hii ngoma ambayo wameachia. Of course ni kitu kizuri sana na ambacho kimefurahisha mashabiki wa kwake Harmonize ambao kwa muda wamekuwa na ndoto nyingi sana za Harmonize na wamekuwa wakitamani sana Harmonize afanye vitu vingi vya kitofauti. Unfortunately, sometime muda ndo kila kitu, na imefika time ya yeye kugombea kiti na ametangaza nia, na tutegemee kumpa kura na kumpa kura zetu. Ni time ya wanatandahimba kushow love kwa Harmonize na kumpa kura zao, kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho anakwenda kukifanya, na of course kashafanya vitu vingi sana huko Tandahimba ambavyo tayari vingine tunavifahamu na maybe vingine hatuvifahamu, lakini kashajitoa sana kwa namna moja ama nyingine. Though pia wakati Mheshimiwa mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya nchi Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliposema Harmonize apate agombee Tandahimba, kuna baadhi ya viongozi walicrash na kusema kwamba Harmonize hapendezi kugombea kiti cha ubunge huko kwa sababu hana cha maana ambacho amekifanya. Mbunge wa Tandahimba ambaye yupo kwa sasa aliwahi kukaliliwa kutoa kauli kama hiyo baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema Harmonize agombee kiti cha ubunge Tandahimba. Ilikuwa ni big story kwenye mitandao ya kijamii na ambayo ilitengeneza headline kama zote, lakini pamoja na yeye kukrashiwa na baadhi ya watu, Harmonize haijamkatisha Tamaa, na ndio maana pia ameweza kufikia maamuzi ya yeye kutangaza nia ya kugombea ubunge rasmi kwa mwaka huu wa 2020 ifikapo Oktoba. Of course tunafahamu Oktoba ndio uchaguzi utafanyika, na Harmonize kashatangaza nia thabiti kabisa ya kugombea kiti cha ubunge. Kazi ni kwetu kumpigia kura na kuhakikisha anafikia yale malengo, na of course ni kitu kizuri sana tunaendelea kupata watu ambao wapo kwenye industry ya mziki lakini pia wana vyeo bungeni. Ni kitu kizuri, wanawakilisha vijana, wanawakilisha wasanii wengine. Of course kuna kina Professor J, akina Mr. Sugu, wote hawa wanatuwakilisha vizuri sana kwenye upande wa siasa. Yes, niwakumbushe tu Harmonize amekuwa haishiwi headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ameendelea kufanya vitu vingi vizuri na vya kitofauti sana na ambavyo vimeendelea kumfanya yeye Harmonize aendelee kuwa mmoja kati ya wasanii wachache sana ambao wanafanya vizuri zaidi hapa Tanzania, na project zake nyingi ongoing zinaendelea kumfanya Harmonize anakuwa from one place to another. Tunafahamu ni juzi kati tu record label yake imeanza kufanya kazi rasmi na tayari imekwisha kumtambulisha msanii mmoja wa kwanza kabisa wa record label ya Konde Music Worldwide, naye si mwingine bali Ibra ambaye anafanya poa sana mpaka hivi sasa na ameendelea kukua kimziki kadri siku zinavyokwenda, na saizi project ambayo ameachia Harmonize na Nandy inafanya vizuri sana, na Harmonize amekuwa akishindwa kujizuia na kumpongeza Nandy kwamba anakuja juu na ni moja kati ya wasanii wachache sana ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya music hapa Bongo na ishu kama. Yes, ndo hivyo tayari Harmonize kaangukia kwenye siasa na tutegemee kuona vitu vingine vingi kutoka kwa Harmonize kupitia siasa. Ni kwa mara nyingine tena amedondokea kwenye siasa na atafanya vitu vingine kwa upande huu. Hata hivyo, naomba niwakumbushe tu kwamba Harmonize amekuwa moja kati ya wasanii wachache sana wa hapa Bongo ambao wamekubalika kwa viongozi na amekuwa yakiweza kuwekwa wazi kabisa. Haya, tumemwona rais wa nchi Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambavyo amekuwa aki-appreciate mchango wa Harmonize kwenye industry ya mziki, lakini pia vile ambavyo ameendelea kuipamba serikali na kuona juhudi za serikali ambazo zimeendelea kuzifanya. Na ni juzi kati tu pia Harmonize aliachia ngoma nyingine ambayo inausifia uongozi wa awamu ya tano. Ngoma inakwenda kwa jina la CCM, na ndani ya ngoma hii kajaribu kuelezea kwa vitu gani ambavyo nchi yetu imefanyiwa na awamu ya tano, uongozi wa awamu ya tano umeifanyia vitu gani nchi yetu, na ameweza kusema vitu vingi sana ndani ya hii ngoma, lakini pia ameendelea kuonyesha kwamba kile kinachofanywa na rais wa nchi Mheshimiwa John Pombe Magufuli kinaonekana, na panapo sifa inabidi tutoe sifa, na yeye kutokana na kuamini uongozi wa awamu ya tano amejisikia furaha sana kutangaza nia ya kugombea kiti cha ubunge kwa mwaka wa 2021 mpaka 2030 panapo majaliwa inshallah. Kaongea vitu vingi sana Harmonize kuhusiana na project yake hiyo ya kugombea ubunge, lakini pia ameendelea kutoa maelezo kuhusiana na what next kwenye kazi yake ya mziki, na ametangaza kuachia video ya tatu kwenye album yake ya Afro East 2020. Tunafahamu Afro East 2020 ni album ya kwake Harmonize ambayo aliiachia miezi kadhaa iliyopita, na tayari ndani ya hii album kashaachia video mbili za hiyo ngoma ambayo ni Mama pamoja na Bedroom, na zote zimefanya poa sana, na saizi katangaza rasmi kwamba ataachia ngoma ya tatu kutoka kwenye album ya Afro East 2020, ikiwa ni mwendelezo wa kuendelea kuzifanya ngoma zake ziwe kubwa na wale ambao walikuwa wanatamani kuziona wazione. Alikuwa ameshatoa na Falling in Love, nayo ikafanya vizuri tu, nayo pia ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album ya Afro East 2020. Kiufupi, Harmonize anafanya vizuri sana kwenye mziki na watu wanaokubali mziki wake, japokuwa amekuwa akipata ups and downs za hapa na pale, lakini hili halijawa chachu la ya yeye kumfanya asiendelee kufanya vizuri kwenye mziki. So kwa upande mwingine amegeukia siasa na anaomba kura zetu Au Wanatandahimba, ni time ya nyinyi kushow love kwa Harmonize, kumpa kura zenu. Tunaamini ana vingi vya kufanya kwa ajili ya Wanatandahimba. Kazi ni kwao, you are ready for that. Najua mnampenda Harmonize na mtampa kura zenu. Mi naomba ni sign out hapo, tukutane wakati mwingine, lakini pia nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Zeyla ndo langu jina, tukutane wakati mwingine.